Watu wawili ambao bado hawajafahamika majina yao wamefariki kwa ajali iliyohusisha takribani magari manne katika eneo la Ichunilo mto Ruhuji kwenye mlima wa Kibena, barabara kuu ya Njombe kuelekea mkoani Ruvuma. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika katika eneo la ajali na kushuhudia zoezi la uokoaji likiendelea, ambapo mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Bahati Mkutani, ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi hilo mkoa wa Njombe, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 3 asubuhi, ambapo awali walikuwa wakiendelea kufanya uokoaji kwenye lori la kwanza lililoanguka likiwa limebeba shehena ya mzigo wa saruji, na baadaye lori jingine lililobeba mchanga likafeli mfumo wa breki na kuparamia magari takribani manne pamoja na watu waliokuwa katika eneo hilo la uokoaji. Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Njombe Kibena, Dr. Helen Msese amethibitisha vifo vya watu wawili ambapo bado hawajafahamika majina yao, huku majeruhi wakiwa 8 ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Hii ni ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka hapa mkoani Njombe, na mimi ni Amiri Kilagalila.
Leo asubuhi majira ya saa 3 tulipokea taarifa kwamba kuna ajali eneo la Ichunilo, na kwa haraka nilitoa crew kutoka kituoni kuelekea eneo la tukio, lakini pia nikaongozana nao nikitumia gari ndogo. Baada ya kufika kwenye ajali, tukiwa tunaendelea kufanya maokozi ya gari ambayo tumepewa taarifa ya ajali, ikatokea ajali nyingine ya pili, na tukaendelea kufanya maokozi, na mpaka sasa hivi hatujapata idadi kamili ya watu ambao wako hospitalini, walio hai au waliokufa. Labda nitumie nafasi hii pia tena kuwashukuru wananchi wa Njombe ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Vyombo vya wenzetu kama jeshi la polisi tumeshirikiana nao sana mpaka kufikia hatua hii tumeshamaliza maokozi na watu wote wako hospitalini. Tunaelekea hospitalini kwenda kujua idadi kamili ya watu ambao wanaendelea kutibiwa, lakini pia kujua idadi kamili ya watu ambao wamefariki. Nitoe rai kwa madereva wanapopita maeneo mengi ya mkoa wa Njombe, kwa sababu njia ni nyembamba, lakini pia kuna kona na miteremko mikali. Waendeshe magari kwa tahadhari kubwa, sababu ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara kama ambavyo unasema ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa Dr. Helina Msese, ndiye medical in charge wa hapa hospitali Kibena. Siku ya leo tumepokea ajali iliyotokea hapa muda wa araundi hii saa 4. Tumepokea majeruhi 8, kati yao wanawake ni 2, wanaume 6, na tumepokea waliofariki 2 ambao wote ni wanaume. Kwa hiyo jumla yao ni watu 10. Na kati yao majeruhi 2 hali zao sio nzuri, mmoja tumeshaingia kumfanyia operation na mmoja tumempa rufaa kuelekea hospitali ya mkoa.
Situation inayokuwepo ilikuwa katika eneo la jam. Bahati mbaya kuna gari ikawa imefeli breki, mimi nikawa mbele, gari ndogo ikanipush ikanipeleka mtaroni. Hapana, maana gari ambayo ilikuwa mwanzo ndo niliona pembeni, lakini sikufanikiwa kuiona yote, niliona tu baadhi ya simenti pembeni. Kwa hiyo kuangalia situation ya gari nyuma ndo likatokea hivyo.
Nilitoka Kibena naenda kufanya shughuli za ujasiriamali mjini. Nafika karibu na pale Ichunilo nikakutana na gari moja hivi limetoka kupata ajali, sema ngoja nipaki vitu vyangu pembeni niende nikashuhudie lile gari. Ile katika kushuhudia, baada kama nusu saa hivi likaja lingine, naona lilikosa mwelekeo wa breki. Kwa hiyo pale ikabidi sisi tukimbie ili kujiokoa. Lile likawa linafuata nyuma yetu na hatimaye likaja nani tukafunikwa na kifusi cha mchanga.
Ni dereva wa basi la kampuni ya Karubandika. Nimetoka safari kutoka Lupembe kuja Njombe. Kabla sijafika stendi kuu ya Njombe, mteremko wa Kibena hapa Ruhuji, kweli imefika hapa nani, kuna kona kama ya pili kutoka kwenye, kuna ajali imetokea ya gari kubwa la simenti lililokuwa imebeba simenti. Mara tukazuiliwa, tunapokuwa tunashuka tulizuiliwa kwamba tunatakiwa tushuke kwa tahadhari, kuna ajali. Ajali hiyo ilivyokuwa imetokea, tunaposhuka polepole ile, mara ghafla kulikuwa na lori imetoka nyuma, imetoka juu nyuma yangu yani. Hatimaye limepoteza mwelekeo na nafikiri lilikuwa limefeli breki kwa jinsi lilivyoliona. Limefeli breki likaja kuligonga nyuma ya gari na mbele, likawa linagonga, limemalizika. Lilipomaliza tu Sasa mbele yangu kulikuwa na gari zilikuwa zimekaa, kumbe kwa ajili ya kutoa msaada wa gari ile ambayo ilikuwa imepata ajali, ile gari kubwa. Mara lilipopoteza mwelekeo likagonga zile gari mbili, nilikuwa naziona kabisa zimegongwa mbili zile, na likapoteza mwelekeo zaidi, hatimaye ndio kuna lenyewe kutumbukia kwenye mtaro. Lakini kabla hajatumbukia kwenye mtaro tena kulikuwa na watu walikuwa na wamesimama pale wanalishangaa lile gari ile ambalo lilikuwa limepata ajali kwanza. Wale wamegongwa na wamekufa.
Kama mnavyoniona hapa na kama pilikapilika zinavyoendelea kwa ajili ya uokozi hao ndugu zetu waliopata na majanga. Kiukweli ni ajali mbaya ambazo zimetokea muda mfupi uliopita. Kwa kweli inahuzunisha, lakini ndio hivyo.
Tuambie ilikuwaje ulipofika hapo, ilikuwaje?
Nilipofika hapa nimekuta ni gari la kwanza lilikuwa limebeba simenti na lilionekana limefeli breki. Kwa hiyo dereva alishindwa kucontrol chombo na hatimaye kimeweza kupoteza mwelekeo na hatimaye kikaingia huko mtoni. Lakini gari la pili pia nalo linaonekana lilikuwa limefeli breki, pia dereva ameshindwa kucontrol, ndio limeweza kupiga bodaboda moja pale, lakini bado nikuja kuleta athari pia, imepiga gari ndogo aina ya Probox na gari ndogo jina lake sifahamu vizuri, lakini gari ndogo aina kama ya Corolla. Kwa hiyo hicho kilichokuwa